Ese. Hey, hapa hii chumba ni kali.
Ah, mimi sikosei.
Eh, naona.
Pita pita kao.
Jigodoro itakuwa si ni godoro gani?
Haya bwana.
Hmm? Ese. Hii sehemu ni kiboko, nimeipenda kwa kweli. Inaitwa nini tena?
Hapa. Ah. Na hizi sehemu za wajanja.
Inaitwa Green Mountain Hotel.
Ulisoma eh?
Amesoma kwenye kibao pale.
Eh.
Nimeona taa hii ni babu kubwa hata karatu hana.
Maana ni mtoto kama wewe haitakiwi upelekwe sehemu za ajabu ajabu.
Hmm? Kwenye ile magesti gesti ambayo haina hata maji ya moto.
Eh, hapa una kila kitu. Sasa Mm.
Hapa mpaka maji iko. Hii kwa hiyo ukipata jasho unagonga maji.
Ngoja, yani hapa.
Tundika pale usije ukaweka kwenye tendegu ya kitanda.
Okay.
Hizi sio zile sehemu za matendegu. Unajua ile kuweka kwenye tendegu.
Sasa usiongee basi sana.
Eh.
Sasa si ndio tumekuja unauliza tena.
Sawa.
Eh, jiandae.
Ah, mimi kwani unafikiri najiandaa? Mimi nimeshajiseti.
Wacha wewe.
Wewe unafikiri mimi nimesha mjinga? Mimi najipangaga mapema.
Ah, hiyo ndo safi.
Eh. Yaani sehemu kama hizi HD, hata ukimleta mtu ukamwambia atakutumia hela kwenye M-Pesa, mtu anakuwa hana shida.
Oye, nani?
Eh?
Unafanya kazi buchani eh?
Nani?
Wewe.
Buchani kivipi?
Yaani unakataga labda nyama siku nyingine.
Kukata nyama kivipi bana?
Hotelini eh?
Hamna mtu unatakiwa ujipange. Unajua HD maisha imebadilika. Sasa hivi unaambiwa muogope binadamu. Mnyama sio mbaya. Bora ukutane na mnyama, hata simba ukutane naye.
Kabisa.
Unajua ni simba. Binadamu ni mbaya. Kwa hiyo mimi najiwekea nani, najiprotect.
Eh.
Najiwekea uzio mwenyewe.
Ah, okay, hiyo safi na simu.
Eh, hizi ni masimu zangu, hii ni diary.
Eh.
Naandika kama kuna tukio imetokea, naandika hapa.
Eh.
Kwa mfano mtu akinizingua, namwandika kabisa kwamba nilikutana naye labda sehemu fulani, jina ni nani na nini na nini.
Eh.
Na hizi ni vifaa zangu. Hii kitu unajua? Hii mtu akinikosea kidogo.
Eh, ngoja.
Hapa ni mfano, kwani umenikosea? Na kufetua, yaani nimejikoki. Hii nayo. Unajua HD, wanaume ni wapumbavu saa ingine.
Eh.
Sio wote lakini wengine hawanisumbuaji kwenye mambo ya malipo. Unajua umekubaliana na mtu tumekuja Green Mountain kiroho safi.
Kabisa.
Sasa tunafika huko eti mtu anakupa sio 500,000, eti 700,000, sijui 900,000. Wewe mimi nipoteze muda wangu huku ni hapa nimekuja nimefurukuta.
Anakupa
Eti 500,000.
Kwa hiyo wana wengine
Sasa mimi naamuaga tu kwamba natembea na vitu vyangu, mtu akinisumbua.
Ah, mimi kwa jamani nimefanyaje?
Sikufanyii mpaka unizingue. Umeona hizi masimu?
Eh.
Kuna boya moja ameenda naye chumbani kanizingua. Nikamwambia tumeona yaani mimi kutumbua utumbo ya mtu hivi kama ya kuku.
Eh.
Watu karibia 80 nimesha wachomoa mimi.
Sasa nilikuwa nasema hao watu kwani wao wanakupaga shilingi ngapi?
Hmm? Mimi hela chini sana mtu amenilipa ni milioni 2.
2 Shilingi ngapi?
Chini sana milioni 2. Tunakuja kunipa 500,000, 900,000. Hela ya kumpa Stacy ya breakfast unaniletea mimi. Wewe umekuja hapa unafikiri umekuja mchezo mchezo.
Sasa hiyo milioni 2 wanakupaje milioni 2 Katarina, milioni 2?
Eh?
Hizo ni elfu kumi kumi ngapi?
Milioni 2?
Eh, si nyingi.
Eh, ni nyingi. Nyingi sana. Wewe na
Sasa kwa mfano mtu unayemjua labda kama mimi.
Tena namjua ndo nambambika milioni 3. Sinamjua. Kama wewe sasa hapa tufanye milioni 3.5.
Sikia basi nikwambie kitu.
Nimekupunguzia.
Unasikia? Mimi hapa unaweza ukasema natetemeka lakini hamna homa.
Una homa?
Ile hapa
Imetokea baada ya kufika hapa ndani.
nimepigiwa simu nyumbani kuna matatizo. Sasa cha kufanya sikia.
HD umepiga simu wakati umekaa wote simu yako mbona haijaita?
Wireless.
Wewe lazima umesikia kwenye kichwa au kwenye nini?
Yaani ikiita na uwezo wa kuongea hata ikawa iko nyumbani nasikia hii hapa nani nauli.
Eh?
Eh, nini? Tumeona kule.
Naenda.
Wewe HD unanichezea wewe. Unanichezea HD.
Sikia
10,000 hii moja hii.
Sikia.
Mimi hapa kufika ilikuwa gharama langu unajua. Wewe unataka nikumwage ubongo. HD nitakupasua ubongo sasa hivi iruke kama ya konokono. Geuza kichwa.
Unanionea.
Na kuone wewe umetumwa uniite.
Sikia.
Wewe hujaona mtu mwingine?
Sikia nikwambie, sikia nikwambie, sikia nikwambie. Mimi unasikia kule kuzimu kule, eh? Ukinitanguliza
Bei ya mwisho ulionayo shilingi ngapi?
Nitakuongezea buku.
Unasemaje HD? HD, mara ya mwisho umekufa mwaka gani?
Niongeze.
Eh?
Sikia.
Haya sasa kama ni kusali sali. Wewe huwezi kunichezea. Unakuja kupoteza muda wangu mpaka hapa alafu bado unaniambia una 11,000.
Ah.
HD mimi nakumalizia. Unaongeza hela uongeze? HD. Wewe HD unaongeza shilingi ngapi? Sema tumalizane eti. Mimi na kazi nyingi alafu kuna mtu ananisubiri. Wewe. Hivi kumbe kufa ni iko karibu. Kufa kumbe sio kitu ya ghali sana. Huyu jamaa atakuwa amedanja ni. Lakini sasa anakufaje bado hatujamalizana? Yaani HD hata itoi na kushtua unakufa, hii sio ya kweli bana. Mimi nakutishia. Sasa hapa kila mtu aangalie ustaarabu wake. Lakini tutaishi hii maisha ndio tutaishi mpaka tuione. Ni hamwezi kutukopa kopa hivi. Naita mtoto wa mtu alafu umpe hela lake, makubaliano iliyokuwepo hamna. Unaleta leta tu tapeli tapeli tu kwenye mambo ya mapenzi. Mimi nitatembea na hizi mavifaa zangu mpaka mnyooke. Kila atakaye kuja kwa gia kama hii ni hii tu nabeba. Hata ukifa kufa tu, mimi nitafanyaje? Siku yako itakuwa ilikuwa imefika, sema umekufia kwenye nyumba ya kulala wageni. Usiende.
Ee Mungu, kuna wanawake ni mapepo. Nikirudia mimi. Hey, sioi, sioi, sitongozi. Kabeba mabomu yule. Hey. Mungu, sijui amefika mbali kidogo hata. Napotele potele ndo nitoke. Ka! Naenda na 10,000 yangu maskini mimi, ile hela 10,000 ni hela yenyewe ngumu. Sababu kwa mjinga hata angechukua buku anachia 10,000. Siangalia kwa nguvu akaja. Nimefunga mlango kweli. Hapa natoka usiku saa 9.